بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Hili ni jibu juu ya swali lililoulizwa kuhusiana na kuchanganya dini au dini mseto, butlanu da'wat ila wahdati al-adyan, ubatili walinganizi juu ya dini mseto, watu wote wakakaa kitu kimoja, huyu ni patri na huyu ni shekhe, ule ni msikiti na hili ni kanisa na ile ni hekalu, vyote hivi ndani yake anaabudiwa Allah na kusakwa utukufu wake. Swali hili lilijibiwa na jopo la maulama allajnatu daima lilbuhuth alilmiya walifta, wanasema rahimahumullah alamwata minhum wa hafidhahumullah alahya. Anasema fa inna allajnata daima lilbuhuth alilmiya walifta ista'radat ma warada ilayha min tasaulat, jopo la kudumu la kufanya bahthi la kiilmu na kutoa fatwa lilipekua kile kilichokuja, kilidhihirisha kile kilichokuja min tasaulati, katika maswali, wama yunsharu fi wasaid al-i'lam, na yale yenye kuenezwa katika vyombo vya habari, min arai wa maqalati, katika rai na makala mbalimbali, bishani da'wat ila wahdati al-adyan, kuhusiana jambo la dini mseto, dinu al-islam wa dinu al-yahud wa dinu an-nasara. وما تفرع عن ذلك من دعوة إلى بناء مسجد وكنيسة ومعبد في محيط واحد، na yale yaliyopatikana ndani yake katika fikra hiyo juu ya kulingania katika ujenzi mmoja, msikiti na kanisa na hekalu kujengwa katika sehemu moja. Hapa kuna msikiti, pembezoni mwake kukajengwa kanisa la Manasara, na kule pembeni pakajengwa hekalu la Mayahudi. Fi rihabi aljamiati walmatarati wassahati alamma, katika maeneo ya vyuo vikuu, kadhalika katika sehemu za uwanja wa ndege na katika saha za ujumla. Wa da'wat ila tibaati alquran alkarim wat-taurat wal-injil fi ghilafin wahid, na ulinganizi juu ya kuchapishwa misahafu mitukufu pamoja na Taurati na Injili katika kitabu kimoja au ghilaf, ile gamba moja, ila ghairi dhalika min athari hadhihi da'wa, na mengine yasiyokuwa hayo katika athari ya ulinganizi huu. Wama yuqadu laha min mu'tamaratin wa nadawatin wa jam'iyatin fi sharq wal gharb, na yale ambayo yenye kuwekewa katika vikao, mikutano mbalimbali, mijumuiko yenye kuwekwa upande wa mashariki na magharibi. Wa baada at-ta'ammul wad-dirasa fa inna al-lajna tuqarriru ma yali, basi baada ya mazingatio na kusoma, lajna imekariri mambo yafuatayo. Awalan, jambo la mwanzo, anna min usul al-i'tiqadi fi al-islam, ya kwamba katika misingi ya itikadi katika Uislamu, al-ma'lumatu min ad-dini bid-darura, yenye kufahamika katika dini katika sura ya ulazima, walati ajma alaiha almuslimun, misingi ambayo makubaliana juu yake Waislamu wote, annahu la yujad ala wajhi al-ard dinun haqqun siwa dini al-islam, ya kwamba hapapatikani juu ya mgongo wa ardhi hii dini yoyote ya haki zaidi ya Uislamu. Itikadi yetu sisi Waislamu tunaamini Uislamu ndiyo dini ya haki peke yake, na wala hakuna dini yoyote itakayokuwa ni ya haki au kuwa pamoja na Uislamu katika haki hiyo. Wa annahu khatimatul adyan, na kwamba Uislamu ndiyo mwisho wa dini zote. Wanasikhun li jamii ma qablahu, na Uislamu huu ni wenye kufuta dini zote zilizotangulia kabla yake, mina al-adyan wal-milal wash-shara'i, katika dini mbalimbali na mila na sheria. Falam yabqa ala wajhi al-ardi dinun yuta'abbadu Allahu bihi siwa al-islam, kwa hiyo hapajabakia katika mgongo wa ardhi dini yoyote anaoabudiwa Allah kwayo ukitoa dini ya Uislamu. Qala Allah ta'ala, Allah anasema, waman yabtaghi ghaira al-islami dinan, na yoyote atakayetafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu, falan yuqbala minhu, hapatukubaliwa kwake yeye, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na huko akhira atakuwa ni katika wale walokula khasara. Kwa hiyo dini isiyokuwa ya Uislamu, kuanzia Uyahudi, Unasara, Ubudha na mengineyo katika yale maitikadi mabovu ambayo watu wameyajenga. Wale waliozibeba fikra hizo na dini hizo ni watu waliokula hasara, na siku ya kiyama hapatakubaliwa chochote kwa wao. Kwa hiyo siku ya kiyama dini itakayozingatiwa mbele ya Allah ni dini moja ya Uislamu. Walislamu baada bi'thati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wama jaa bihi duna ma siwahu min al-adyan. Na Uislamu baada ya kutuma Muhammad ni ule ambao alikuja nao yeye mtume, kinyume na yale yasiyokuwa utaratibu huo katika dini nyingine. Kwa hiyo msingi wa mwanzo katika msingi wa Uislamu tunaamini ya kwamba hakuna dini ya haki zaidi ya dini ya Uislamu. Thaniyan, jambo la pili, wa min usuli al-i'tiqadi fi al-Islam, na katika misingi ya kuitakidi katika huu Uislamu, na katika misingi ya kuitakidi katika Uislamu, anna kitab Allah Ta'ala al-Quran al-Karim, kwamba kitabu cha Allah ambaye ni Qur'ani tukufu, wa akhiru kutubillahi nuzulan wa ahdan bi rabbil alamin, ndiyo kitabu cha mwisho kuteremka na ndiyo agano la Mola wa ulimwengu. Wa annahu nasikhun likulli kitabin unzila min qabli, na kwamba hii Qur'ani imefuta kila kitabu kilichoteremshwa kabla yake, kila kitabu kilichokuja katika dini hii ya Uislamu, kitabu as-samawiyya vilivyotoka mbinguni, vyote vimefutwa baada ya kuja Qur'an, min at-Taurati, az-Zabur wal-Injil wa ghairiha, wa muhaiminun alayhi, na Qur'ani ndio ambayo imekuwa juu yake, imefuta yote yaliyopo kabla yake katika vitabu. Falam yabqa kitabun munazzalun yuta'abbadu Allahu biha siwa al-Qur'an, kwa hiyo hakijabakia kitabu ambacho kinachoabudiwa kilichoteremshwa kutoka mbinguni anaabudiwa kwacho Allah zaidi ya Qur'an. Na ili watu walifahamu. Ukitaka leo kutoa ushahidi juu ya haki au kutoa ushahidi juu ya batili ya jambo fulani, usisome Taurati wala Injili wala Zabur wala Mathayo Mbatizaji wala sijui Yohana kadha, usome Qur'an, kwa sababu vitabu vile vyote kuna uongo, kuna taharifu, kuna mabadiliko, kuna mambo yaliyopachikwa ambayo hayakuwekwa wazi mpaka sasa, watu hawajui bila haki. Lakini Qur'an Allah ameisimamia mwenyewe na akaihifadhi mwenyewe, na Qur'an imekuja kufuta yote iliyopo katika vitabu vilivyopita kabla. Haya ni makosa yanafanywa na baadhi ya watu wenye kujinasibisha na Uislamu na ilmu, wakawa wanatumia baadhi ya vitabu hivi ima katika kusilimisha watu, ima katika kutoa dalili juu ya Uislamu, na kuna baadhi ya sehemu unakuta wanakwama, na kuna nyingine wanatumia akili na nyingine wanatumia hamasa, kwa kuwa yale wanayoegemea sio yanayotakiwa. Takana watu wote warejee katika Qur'an, kwa kuwa muhaimin, Qur'an imekuja kufuta vyote vilivyopita katika vitabu vilivyotangulia. Ndugu zangu wa Kiislamu, dini yetu ya Uislamu ni dini adhimu, ni dini tukufu, ni dini ambayo hakuna dini iliyokuwa bora zaidi ya dini hii. Utaratibu uliozuka wa watu kuweka mseto katika dini, na ikawa mtu anasimama katika halaiki za watu, Waislamu salamu alaikum, Wakristo Bwana Yesu asifiwe, au haleluya, sina mfano hayo. Haya ni mambo yaliyowekwa na maadui wa Uislamu kuudogesha Uislamu, kuudharau Uislamu, kuutia dosari Uislamu kwa lengo la kuufananisha Uislamu na dini nyingine. Dini hii ni dini qawiyun matinun, hakuna dini ambayo Allah atakayoridhia zaidi ya Uislamu. Kwa hiyo tuishike dini yetu na tufahamu jambo la wahdatul adyan, kuwa na dini mseto ni jambo batil katika Uislamu. Hakuna utaratibu huo. Hawa ni makafiri, wana dini yao, na sisi tuna mfumo wetu wa Uislamu ambao tumeongozwa tuufate na tukateremshiwa aya na sura, bali kitabu kamili cha kuweza kukifata katika mwongozo. Kwa hiyo hizi ni sababu mbili za mwanzo, na inshallah katika nukta itakayokuja tutaziona sababu za tatu na za nne na nyinginezo juu ya kukataa mifumo hii yenye kuletwa leo katika ulimwengu, kuwafanya Waislamu na makafiri kuwa kama kitu kimoja na kuonyesha hakuna tofauti yoyote. Hawa ni wahubiri tu. Asheikh wal-qisisu qissisani wa in shi'ta faqul huma shaykhan, Sheikh na padri ni wahubiri wawili, ukiwa utaweza waite ni mashekhe wawili. Ni makosa. Nasallallahu.